Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, ndio wakati sahihi.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu waandishi wa habari na wote mliopo, kila mmoja kwa nafasi yake, ninao furaha kubwa na heshima kubwa kuwakaribisha katika tukio hili ambapo tumekutana kwa ajili ya kutangaza kuwa tunazindua rasmi mashindano ya kimataifa ya Qur'an tukufu kwa wasichana ambayo yanatarajiwa kufanyika Jumamosi tarehe 31 mwezi huu wa 8 mwaka 2024 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Mashindano haya ya Qur'ani ni ya kwanza ya kipekee, tena ni mashindano makubwa zaidi duniani kwa wasichana yatakayofanyika kwa mara ya kwanza hapa kwetu Tanzania. Tukio hili la kipekee la Qur'ani linaandaliwa na Tuzo ya Kimataifa ya Qur'an Tanzania chini ya usimamizi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, linalokusudia kuimarisha, kuhifadhi na kusoma Qur'ani kwa wasichana ambao wanatoka sehemu mbalimbali za dunia. Lakini pia tukio hili linalenga kuimarisha mahusiano ya kiimani kati ya Waislamu. Malengo ya mashindano. Malengo ya mashindano, moja ni kuimarisha na kuhifadhi na kuisoma Qur'ani kwa wasichana wa Kiislamu. Tunakusudia kuhamasisha wasichana waweze kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani, na kukisoma kwa umahiri mkubwa na unyenyekevu. Lengo la pili, kuimarisha mahusiano ya kiimani na kiutamaduni kati ya Waislamu duniani kupitia mkusanyiko huu wa wasichana kutoka nchi mbalimbali duniani. Tatu, kusambaza ujumbe wa Uislamu kwa amani na kuimarisha maadili na uadilifu. Tukio hili linakusudia kuonesha maadili makubwa ya Uislamu yaliyowekwa na kuweka misingi ya huruma, uadilifu, upole katika jamii. Miongoni mwa mambo yatakayofanyika siku ya mashindano, moja, uzinduzi wa msahafu wa kimataifa uliorekodiwa kwa sauti. Itafanyika uzinduzi huo siku hiyo. Pia msahafu wa kimataifa uliosomwa kwa usahihi utazinduliwa. Nao ni mradi mkubwa kabisa unaolenga kurekodi Qur'an tukufu kwa sauti nzuri za wasomaji bora wa ulimwengu wa Kiislamu. Mradi huu utakuwa na rasilimali kubwa na umuhimu mkubwa kwa yeyote anayetaka kujifunza usomaji sahihi na kusikiliza usomaji makini na wenye kuvutia uliosomwa kwa unyenyekevu na wasomaji mahiri duniani. Pili, kuenzi na kutambua juhudi za wasomaji wakubwa wa Qur'ani kama Sheikh Mahmud Khalil Al-Husari na Sheikh Al-Minshawi na Sheikh Abdul Basit Muhammad Samad na wengineo, kwa kuthamini juhudi zao kwa kuijaza dunia sauti zao za kuvutia kwa usomaji mzuri na wenye unyenyekevu, ambapo tuzo zitakabidhiwa kwa watoto na wajukuu zao, nayo ni kutambua mchango na hadhi zao. Tatu, kumtunuku katibu mkuu wa Shirikisho la Kimataifa la Waislamu The Muslim World League, Rabitatul Alami Alislami, katibu mkuu wa shirikisho la kimataifa la Waislamu ambayo ndio Rabitatul Alami Alislami, Sheikh Dr. Muhammad bin Abdul Karim Al-Isa, ambaye atatunukiwa tuzo ya kuibuka mshindi wa tuzo ya kimataifa ya Qur'ani kwa mwaka 2024 kwa kuthamini juhudi zake kubwa katika kuhudumia Qur'an tukufu duniani kote, sambamba na kusambaza mafunzo yake mazuri na kuhudumia jamii mbalimbali duniani kielimu, kiafya, kijamii na kiutamaduni kupitia uongozi wake wenye busara. Nne, kumtunuku tuzo ya heshima Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye atatunukiwa tuzo kwa kuthamini juhudi zake kubwa katika kuhudumia jamii na kuliinua taifa la Tanzania. Msaada wake wa kudumu kwa miradi ya jamii na maendeleo unaonyesha dhamira yake ya dhati ya kuboresha maisha ya raia wa Tanzania na kuinua ustawi wao. Tano, kuwapa ijaza wasichana, yani hati maalum ya kuwaruhusu kusomesha Qur'an. Wakati wa shughuli hizi wasichana 17 watapewa ijaza, yani kibali maalumu cha kuwathibitisha na kuwaruhusu kusomesha Qur'ani popote ulimwenguni. Wasichana hao 17 waliokamilisha kuhifadhi Qur'ani kupitia mafunzo ya Qur'ani kupitia mtandao yanayosimamiwa na shirikisho hilo la kimataifa, na walimaliza msahafu kwa kuhifadhi wote, wamehifadhi msahafu wote, ambapo waliweza kufuzu masomo yao na kuweza kusoma kwa usahihi Qur'ani tukufu. Sasa wanakuja kusoma walichokielewa kwa njia ya mtandao mbele ya walimu wao ambao ni wataalamu wa kike katika fani za Qur'ani. Hatua hii inapelekea kuenea kwa elimu ya Qur'ani na sayansi yake kwa upana zaidi kupitia wataalamu wa kike na wa kiume. Nchi zinazoshiriki katika fainali hii ya mashindano ya kipekee, nchi 10 kutoka sehemu mbalimbali za dunia pamoja na Tanzania bara na visiwani zinashiriki. Nazo ni Saudi Arabia, Jordan, Algeria, Urusi, Ujerumani, Yemen, Marekani, Sudani, Kuwait na Misri. Hitimisho. Tuzo ya kimataifa ya Qur'ani kwa wasichana Tanzania ni alama ya mahusiano mema na ushirikiano baina ya Waislamu duniani kote, na ni fursa pia ya kipekee ya kuonesha vipaji vya wasichana wetu katika kusoma na kuhifadhi Qur'an tukufu. Tunakusudia kupitia tukio hili watu waelewe na kutambua nafasi ya Qur'ani tukufu katika kuunganisha nyoyo za Waislamu pamoja na kuimarisha uhusiano kati ya jamii mbalimbali. Ushiriki wa wananchi pamoja na wageni kutoka sehemu mbalimbali za dunia unadhihirisha roho ya upendo na umoja kati ya Waislamu na unachangia kusambaza ujumbe wa Uislamu wa kati na kati, alwasatiyya, pamoja na kuimarisha maadili, uadilifu na amani. Mwisho, tunawashukuru sana kwa kuja kwenu kuhudhuria tukio hili la uzinduzi wa mashindano ya Qur'ani kwa wasichana. Tunawaomba Waislamu wote na Watanzania wote kwa ujumla, waume kwa wake, kuhudhuria tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2024 kwenye mashindano hayo yatakayofanyika katika uwanja wa taifa wa William Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam.
Na tunawaomba nyinyi mliohudhuria uzinduzi huu mkawe wajumbe wazuri kuwafikishia taarifa hizi Waislamu wote na Watanzania wote kwa ujumla. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanikishe sote katika kuhudumia dini yetu na kusambaza ujumbe wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na abariki juhudi zetu kwa ajili ya manufaa ya umma wa Kiislamu na dunia kwa ujumla, na ayabariki mashindano haya yawe na mafanikio makubwa, na atuepushie kila mwenye dhamiri mbaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabillahi tawfiq. Nimekumbushwa muda wa kufika watu uwanjani ni baada ya tangu saa 12 manake mpaka saa 6 ndio kipindi ambacho kitakuwa kinashughulikia masuala ya mashindano. Kuhudhuria kwa watu ni tangu saa 12 waingie mapema, na hata wale ambao wanaweza kutoka mara tu baada ya salatul fajri kwa ajili ya kwenda uwanjani itakuwa bora zaidi. Kila mmoja akapate nafasi yake, achukue nafasi yake, akae kwa raha, asikilize mambo yatakayopita hapo, ambayo kwa mara ya kwanza ndio yanafanyika mashindano haya nchini Tanzania na katika jiji la Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Huo ndio muda wa kufika. Kwa hiyo tunawaomba Waislamu wote na Watanzania kwa ujumla, wanakaribishwa watu wote tu, sio Waislamu peke yao, hata wasiokuwa Waislamu wahudhurie mapema, waje wasikilize Qur'ani inavyosomwa na uhodari unaopita hapo na umahiri ambao wataushuhudia wenyewe. Naomba watu wafike mapema, na hili sio tukio la kukupita wewe, limekuja tu kwa baraka ya ambayo Mwenyezi Mungu ametupa Tanzania na Mama Samia Suluhu Hassan Dokta ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Imeonekana mashindano ya wakina mama yaletwe Tanzania ambako rais wake ni mwanamama Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo hii ni baraka, mama ametuletea baraka nyingi. Hii ni moja katika baraka ambazo zimepatikana katika kipindi chake. Sasa wewe Mtanzania, wewe Muislamu, fika mapema uwanjani kwa ajili ya kuja kusikia na kushuhudia mashindano makubwa yanayowajumuisha watu kutoka nchi mbalimbali. Na sisi tumepewa zawadi ya kushiriki kama Watanzania kutoka Tanzania bara na kutoka Tanzania visiwani.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.